Kolobok. Kale aliishi mzee na mwanamke mzee.
Ah, sio hii tena. Mpenzi.
Nini?
Tuoke mpendwa, bani kidogo. Kolobok.
Naweza kutengeneza na nini kwa kuwa hatuna unga kwa siku kadhaa sasa?
Ah, kombeleza mapipa, maboksi, nina uhakika kabisa utapata unga wa kutosha.
Oh, una akili kiasi gani kukombeleza na kufagia? Kama babu alivyosema, bibi alitekeleza. Hivyo bibi alioka Kolobok. Upo tayari wa moto? Kaa hapo upoe kidogo.
Safi sana.
Yum, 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 yum.
Oh jamani.
Ha, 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 ha.
Ah. Oh oh.
Hatimaye imefanya kazi. Kaa pembeni.
Kolobok mpendwa, umeenda wapi? Kolobok, Kolobok, rudi mpendwa. Kwa hivyo Kolobok alikuwa akiteleza kwenye njia na miamba na akagongana na sungura.
Wewe ni nani?
Na wewe ni nani?
Mimi ni sungura. Wewe ni nani?
Mimi ni Kolobok.
Kolobok kweli?
Niko hapa.
Ha! Kolobok, Kolobok, nitakula.
Hapana, usinile sungura, nitakuimbia wimbo.
Sawa, imba.
Oi!
Ila kwa sauti ndogo.
Mimi ni Kolobok, ni Kolobok. Nina ukoko mzuri wa kawia. Kwenye maboksi nilifagiwa, kwenye mapipa nilikombwa, nilichanganywa na krimu, na dirishani nilipoa, na kwa babu nilitoroka, na kwa bibi nilitoroka, na kutoka kwako kichwa kirefu, hakika nitakukimbia.
Sielewi, amepotea.
Hivyo Kolobok akajiviringisha, na ilikuwa mara mwisho kwa sungura kumuona. Kolobok aliendelea kujiviringisha na kujiviringisha, na kisha akakutana na mbwa mwitu.
Simama. Ha, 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 ha. Kolobok, Kolobok, nitakula wewe.
Hapana, tusipigane vita kubwa.
Mimi sio mtamu.
Mimi ni omnivorous.
Na mimi ni... Ngoja nikuimbie wimbo.
Wimbo kweli.
Mimi ni Kolobok, ni Kolobok. Nina ukoko mzuri wa kawia. Kwenye maboksi nilifagiwa, kwenye mapipa nilikombwa, nilichanganywa na krimu, na dirishani nilipo. Na kwa babu nilitoroka, na kwa bibi nilitoroka, na kwa sungura nilikimbia, na kwako mbwa mwitu nitakimbia.
Huyo wewe.
Hivyo Kolobok akavingirika. Ilikuwa mara ya mwisho dubu kumwona.
Kolobok, Kolobok, Kolobok.
Kolobok, Kolobok. Ah, wow, vizuri.
Up, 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 up.
Kolobok akaendelea kuvingirika. Kisha akakutana na dubu.
Kolobok, Kolobok, nitakula.
Una muda mwingi wa kunila. Ngoja nikuimbie wimbo kwanza. Niimbe.
Endelea, lakini usiimbe kwa muda mrefu sana. Sijala kitu chochote toka asubuhi.
Mimi ni Kolobok, ni Kolobok. Nina ukoko mzuri wa kawia. Kwenye maboksi nilifagiwa, kwenye mapipa nilikombwa, nilichanganywa na krimu, na dirishani nilipo. Na kwa babu nilitoroka, na kwa bibi nilitoroka, na kwa sungura nilikimbia, na kwa mbwa mwitu nilikimbia. Kutoka kwako dubu mweusi, pia nitakimbia.
Wewe nitakukamata.
Hivyo Kolobok akavingirika, na ilikuwa mara ya mwisho ya dubu kumwona. Kolobok, wewe ni mzuri sana. Na unanukia vizuri sana. Labda unajua kuimba pia. Unaweza? Ndiyo, naimba vizuri sana. Niimbie mara moja tu tafadhali, kwa maskini yatima mbweha. Kimbia, kimbia, kimbia. Kweli nimechoka sana. Nakuomba sana. Sawa. Mimi ni Kolobok, ni Kolobok. Nina ukoko mzuri wa kawia. Kwenye maboksi nilifagiwa, kwenye mapipa nilikombwa, nilichanganywa na krimu, na dirishani nilipo. Na kwa babu nilitoroka, na kwa bibi nilitoroka, kwa sungura ulikimbia, kwa mbwa mwitu ulikimbia, na kwa dubu ulikimbia. Na kwako wewe mbweha mzuri, pia nitakukimbia. Safi, safi, safi sana. Ndiyo, lakini siwezi kukusikia vizuri. Nakuwa mzee.
Njoo ukae kwenye uso wangu na uimbe tena. Kimbia, kimbia, kimbia. Nini? Keti kwenye uso wangu na uimbe wimbo wako tena. Hakika mimi ni Kolobok.
Oh. Ah.
Kabla Kolobok hajamaliza wimbo wake, mbweha alimla. Hivyo ndivyo inavyotokea kwa watoto wanaotoroka nyumbani. Mwisho, na sasa ni muda wa kulala.
Hapo kale kulikuwa na mwanaume na mtu huyo alikuwa na paka. Paka alisababisha shida nyingi na alikuwa mlafi sana. Paka huyo hakuwa mzuri kwa chochote isipokuwa uharibifu. Hatimaye mwanaume huyo hakuweza kustahimili tena, akamshika paka na kumpeleka porini kadi ya umbali alivyoweza, paka asipate njia ya kurudi tena. Mtu huyo alikuwa mbali sana msituni, hata akawa anaogopa. Akalitupa begi chini na kukimbia nyumbani haraka kama kupepesa macho. Mbweha alikuwa anapita, akaliona lile begi na akatamani sana kuona kilichomo ndani yake. Na paka mle ndani aliogopa sana. Alisikia mtu anazunguka nje ya begi. Mbweha akawaza.
Nitalichukua begi nyumbani na kulifungua huko.
Paka na mbweha walitazamana. Wote wawili wanaogopana, lakini kwa udadisi mkubwa.
Kwa miaka yote nikiwa msituni, sijawahi kuona mnyama kama wewe. Wewe ni nani?
Habari, mimi ni Kotafe Ivanovich. Nimetumwa kwako kutoka msitu wa Siberi na kuwa mkuu wa mkoa kwa hakika.
Mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa. Wewe ni mkuu wa mkoa gani, Kotafe Ivanovich? Hicho kifungo na sare kama hiyo. Unasemaje, Kotafe Ivanovich? Tufunge ndoa.
Tuone, jina lako nani?
Mimi ni Lizaveta Petrov.
Wow, Lisa Petrovna. Sawa, nitakuoa. Hivyo wakaanza kuishi pamoja. Walikuwa na furaha mchana na usiku, kuimba nyimbo na kucheza kuoka keki.
Maskini Katafa Ivanovich, umepata njaa sana. Ulikuwa unakimbia usiku kucha kutafuta kitu cha kula. Basi nitaenda kuchukua chakula huku ukikaa hapa na kukusanya nguvu zako. Tutakuwa na maisha mazuri hivi karibuni.
Mbweha alikuwa akikimbia kuzunguka msitu akiokota uyoga na kuangalia angalia. Ghafla mbwa mwitu akatokea.
Habari mbweha, mbona unachuma uyoga ambao hautakula?
Sawa, sipendi, lakini mume wangu Katafa Ivanovich anapenda.
Nini Kotov Ivanovich?
Hujasikia ametumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa gavana. Zamani nilikuwa mbweha na sasa mimi ni mke wa mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa, unafikiri ninaweza kumwona?
Utakusanya zawadi, samaki, nyama nyingi. Weka kwenye kichaka na jificha karibu, labda Katafa Ivanovich hata kuona. Yeye ni mdogo lakini ana hasira kali, na kama jambo haliendi sawa anaweza kumrarua mtu vipande vipande.
Vipande vipande.
Na kisha mbweha akaenda kukusanya akon.
Subiri, kwa nini unachukua koni zangu mbweha?
Sio kwa ajili yangu, ni za mume wangu Katafa Ivanovich.
Unamaanisha nini mume?
Yule aliyetumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa mtawala. Unaweza kunipa hiyo akon, sifikii.
Hapana, sikiliza mbweha, nataka kumwona mkuu wa mkoa wako.
Kusanya zawadi kadhaa, samaki na nyama nyingi. Weka kwenye kichaka na jifiche karibu. Labda Katafa Ivanovich hata kugundua. Ana kasi na mkatili.
Haiwezekani.
Habari mpendwa mbweha, unataka nini?
Nahitaji raspberry kwa ajili ya mume wangu Katafa Ivanovich ambaye alitumwa kwetu kutoka msitu wa Siberia kuwa mkuu wa mkoa.
Nionyeshe.
Yeye ni mdogo lakini ana hasira mbaya sana. Anaweza kukupasua vipande vipande.
Vipande vipande, nimuone kidogo tu.
Kusanya zawadi ya samaki na nyama, weka kwenye kichaka na ujifiche uwezavyo, na labda Katafa Ivanovich hata kudhuru. Umechoka Katafa Ivanovich, nimekuletea chakula. Hupendi, unataka kitu kitamu, utavipata. Wanyama wakubwa karibu wanakuja na zawadi. Usiogope, watakutazama kidogo tu na kukimbia. Hakuna mtu aliye kumwona mkuu wa mkoa katika msitu wetu.
Hakuna njia ya sisi kunyata hadi kwa mbweha na mumewe. Nyamaza wewe, unaweza kwenda kujiingiza kwenye matatizo, situingize na sisi. Mbweha alituambia tujifiche. Haiwezekani, haiwezekani. Vipi, anakuja? Yukoje mkuu wa mkoa?
Hamna mtu, labda tuwape ishara. Wewe sungura, simama. Kimbia kwa mbweha, mwambie tumekuja na zawadi. Aje hapa na Koteva Ivanovich.
Nimeamriwa nikwambie wamekuja na zawadi na wameomba utoke nje.
Haiwezekani, haiwezekani. Vipi, wanakuja?
Inaonekana hivyo.
Yukoje mkuu wa mkoa?
Ngumu kuona, yeye ni mdogo.
Njoo Katafa Ivanovich, usiwakasirikie. Wamekuletea zawadi tamu. Sasa utapata kushiba vizuri na labda hutokasirikia sana. Na ikiwa hutopenda zawadi hizo, basi unaweza kuwala badala yake.
Oya, dubu, nini kinaendelea? Sioni chochote.
Ni balaa, anazidi kulia. Nina wasiwasi atakuja kutufuata.
Unaenda wapi sungura? Umechoka na maisha? Siwezi kumudu tena. Naangalia mwenyewe.
Kimbia kimbia, mkuu wa mkoa ataachana vipande vipande. Na muambie wengine wasije kumkasirisha Katafa Ivanovich pia. Ni kipigo gani ulichowapa Katafa Ivanovich? Watakikumbuka kwa muda mrefu.
Na tangu siku hiyo, paka na mbweha waliishi maisha ya kitajiri na yenye furaha.
Wanakuja, wanakuja, wanaleta zawadi, wanakuja, wanaleta zawadi zao.
Wakati fulani kulikuwa na Mila tajiri aliishi na mkewe kijijini. Alikuwa na shamba kubwa sana, waliishi kwa ustawi. Ghafla lilikuwa limejaa mahindi, lakini walikuwa na tamaa sana, hata wasingeweza kugawa theluthi wakati wa baridi. Mwanamke mzee maskini aliishi karibu nao.
Jamani, amka twende.
Kitu pekee alichokuwa nacho yule mzee ni kuku aliyeitwa Pestrushka. Mke wa Mila aliona wivu. Pia alitaka kuwa na kuku wa rangi kama hiyo.
Siku mtu haoni chochote. Kwa nini uweke hapa? Mke wangu.
Mila akaamka asubuhi, mara ghafla baada ya mkewe akaona,
Watu watasema nini shida kama hii?
Muda huo huo jirani alikuja kuazima mahindi. Mila alichanganyikiwa, akapiga kelele,
Hakuna mahindi, hakuna chakula, sisi wenyewe.
Kisha Mila akaamua kushauriana na mwanaume mzoefu, mchonga chuma. Mila akamwambia kuhusu shida yake na akamwomba mchonga chuma amsaidie. Mchonga chuma hakuweza kumsaidia sana. Nenda kwa Sonala, alisema, labda atagundua kitu. Mila akamwambia yule Sonala kuhusu tatizo lake na akamwomba amsaidie. Mila hakupenda suluhisho hili. Hakuweza kumkumbatia wala kumbusu mke wake.
Hivyo seremala alipendekeza kwenda hadi mwisho kabisa ya kijiji kwa mwanamke wa Roma, labda anajua shida inatoka wapi na nini cha kufanya. Mambo yanaonekana mabaya, mwanamke wa Roma alisema. Mke wako ameiba kuku Petrushka kutoka kwa mwanamke mzee. Kitu kimoja tu kinaweza kuokoa mke wako na wewe pia. Ukimfanyia jirani yako jambo jema na akakwambia neno la ajabu. Asante. Oh. Bibi Kizee aliwauliza Mponda Chuma na seremala jinsi ya kurudisha wema wao. Hakuna wasiwasi, walisema. Basi asanteni watu wema. Ikiwa utamfanyia wema kwa ajili ya jirani yako na akakwambia neno la ajabu. Mila akakiri kuwa mkewe alikuwa ameiba kuku. Akamwomba yule kikonge awasamehe na kaahidi kutomsumbua tena. Naam, mke mzee alisema, hiyo ni nzuri kwamba umeniletea kuku wangu Petrushka. Mungu ndiye mwamuzi wako. Sasa hapa kuna jogoo wako mdogo na mahindi. Kadri unavyohitaji, unakaribishwa kila wakati. Mwanamke mzee alifurahi. Sasa nitakuwa na kuku. Asante jirani mwema. Asante. Tangu wakati huo mke wa Mila hakuwahi kuiba na Mila hakuwahi kumtendea jirani yake mabaya.
Nyumba ya mbuzi. Ah, msaada! Ah! Ah!
Ah. Nyumba ya mbuzi. Jamani, kuna mtu yeyote? Lo, kuta za chapati. Habari kuku. Tanuri ya jibini. Ni ya kupendeza. Kutembea njiani, mbuzi tatu ajabu, na mikono na miguu ya uzuri usio na kifani. Sisi ni mbuzi, sisi ni mbuzi wa kupendeza na rahisi na rahisi.
Mbuzi, Perengende au nondo.
Tramtira, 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 tirara. Unazunguka nusu ya dunia,
Huwezi kufanana na sisi.
Unazunguka nusu ya dunia, hakuna kufanana na sisi. Tramtira, tira, tira, tira. Nani alivunja nyumba yetu tamu? Ah!
Hebu sasa hivi mtafute huyu muuni tumkanyage. Mchukue kwenye pembe.
Wapi pa kujificha?
Angalia ndani ya nyumba na ninaangalia hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndiyo. Aha, vizuri.
Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa. Oh, alikula na kukimbia.
Kisha unahitaji kuziba nyumba kabla jua kuzama.
Hatujengi kwa magogo na sio kwa matofali. Tunajenga kujenga kujenga na chapati na roho.
Na kila mtu yuko wazi.
Kuna faida kubwa kwa kuonekana nyumba yetu ni kupendeza
na imejaa ladha. Tramtiram, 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 tirara.
Kote yetu nusu ya chapati,
nusu ya jibini.
Kote yetu nusu ya chapati, nusu ya jibini. Tramtiram, tiram, tiram, tirara. Wasichana, je, mwizi huyu akirudi?
Tutaendelea kuliangalia.
Naam, wakati unakwenda. Habari wasichana, mmesikia hiyo? Analala kama gogo. Wapeleke na wale wanaokula kupita kiasi. Nenda, nenda wasichana, na sitamwacha adui yoyote apite. Ndiyo, kama sijakosea, atakuwa amelala ndani ya dakika 2. Hakuna mtu hapa.
Na hakuna mtu hapa.
Sasa kama mbuzi amelala, nitakimbia. Kwaheri, kwaheri, bayushik, jua linazama. Usingizi unakaa, unakaribisha wimbo wa kutumbuiza na mbuzi. Macho ya usingizi, pembe za usingizi, kulala miguu yote minne. Kwaheri mbuzi, asante nyumba. Ay, jamani, naona nini?
Nzuri mbuzi. Hakuna adui atakayepita.
Nami nakwambia, sasa mwache atengeneze nyumba.
Hivyo ilirekebishwa.
Mama, wasichana, wasichana, mimi ni mtu ambaye mnaweza kumtegemea. Ninachoahidi kufanya nitafanya.
Majivuno haya siamini kuhusu mbuzi. Nini?
Ndivyo nilivyo mrembo.
Hivyo
Kwaheri, kwaheri, bayushik. Jua linazama, usingizi unakaa.
Unakaribisha wimbo wa kutumbuiza na mbuzi.
Macho ya usingizi, pembe za usingizi, kulala miguu yote minne.
Amka! Amka wewe mjinga!
Ndiyo, weka.
Wasichana, lakini nilifunga macho yangu kwa udogo tu. Ukuta unakosa chapati. Hamna maana kwenu wajinga. Nitaangalia mkiwa mnafanya kazi. Nenda, nenda, nenda.
Ni nini kinachoweza kuaminiwa kuhusu yule mbuzi mzee kiziwi?
Hakuna.
Kwaheri, kwaheri, Bayushik. Jua linazama. Nyamazisha buti zangu. Jicho moja hufunga. Kulala na kulala kwa jicho lingine. Lala mpenzi mpendwa.
Aha, nimekupata mwenye akili.
Wasichana, lakini ni mvulana.
Sio mvulana, lakini mshenzi fulani.
Usinifunge mbuzi, sikukusudia yote haya. Sina mtu, sina nyumba, sikula wala kunywa kwa siku 3, na wewe pembe unanitisha. Nisamee na niache niishi nawe, nitakusaidia. Ndiyo, alikula nyumba yetu, alitudanganya na sasa unataka tukuruhusu uishi hapa. Leo achana na wewe.
Tengeneza nyumba kwanza, wewe dubwana mdogo, na uondoke, mifupa ingali imara.
Basi tulishughulika na mtoto mdogo eh?
Hawa wauni wanapanga nini?
Mbweha! Haya mbuzi, jiokoeni haraka, kimbieni kwa ajili ya maisha yenu.
Kwa hivyo unaitwa nani, shujaa?
Maua ya ngano. Basika.
Kaa uishi na sisi.
Uishi na sisi. Kuna maua kwenye shamba, kuna mabomba ya kuchoma.
Na tunaye mpenzi wetu
Maua marefu.
Sasa tunaishi pamoja, tunaishi bila mikosi.
Kula chapati kwa chakula cha jioni
na kwa chakula cha mchana. Trantiram, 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 tiraram.
Unazunguka nusu ya ulimwengu
na hutopata kufanana na sisi.
Kwa tajiri tulifanya nusu ya jibini na nusu ya chapati.
Trantiram, trantiram. Kila mtu aje kutembea.